Kwa wataalamu wa masuala ya hotuba za viongozi ama hotuba, unapokuwa mtu yeyote yule umetakiwa kwenda kutoa hotuba sehemu fulani, ama umepewa nafasi ya kutoa hotuba ya mwelekeo wa jambo fulani, ni muhimu sana hotuba yako ya kwanza kwenye eneo hilo na katika mwelekeo huo, na hasa kwamba wewe umepewa nafasi ya kueleza unataka kufanya nini kwenye eneo hilo husika, na hususani pia katika masuala haya ya kisiasa, ukiwa diwani, ukiwa mbunge ama ukiwa rais au mgombea urais, mgombea ubunge au mgombea udiwani. Mambo matano ama saba yanatakiwa kuzingatiwa sana. Lakini mimi kuna mahala nimewaambia kwamba mimi nikija kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge ama urais katika eneo lolote lile ambalo nitajaliwa kuwepo nikiwa hai, nitatoa hotuba yangu kama mwelekeo, na wananchi sintawalazimisha kupiga makofi kwamba pigeni makofi. Mimi nitatoa hotuba yangu ambayo ninaamini wananchi wenyewe wataweza kupiga makofi na kuelewa mwelekeo wa nini ninachokitazama na nini nitakachoenda kukifanya. Lakini nikija kuwa rais, na sidhani kwamba nitakuja kuwa rais hapa nchini Tanzania, lakini nikija kuwa rais, kwa sababu nasema hapa Tanzania kutokana na mifumo iliyopo, lakini hata Tanzania endapo katiba yetu ikabadilishwa ama ikafanywa amendment na kuweka kipengele cha mgombea binafsi, nikija kuwa hai kwa wakati huo nitagombea urais. Na nikigombea urais, hotuba yangu ya kwanza ninapoenda kuomba kura kwa wananchi kupitia ugombea binafsi, nitasema mambo matano yafuatayo. Mbali na swala la ulinzi na usalama kulipa kipaumbele, lakini nitaeleza kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, nitaeleza wananchi kwamba nitafuta laana kwa sababu naona ni kama taifa letu lina laana fulani hivi ya kauli ambazo ziliwahi kutolewa na watangulizi wetu. Laana ya zidumu fikra za mwenyekiti. Hilo nitalisema kwa uwazi kabisa kwamba hii dhana ya zidumu fikra za mwenyekiti, ili mimi nitalifuta nikiwa mgombea binafsi. Lakini jambo la pili nitakalowaambia wananchi kwenye hotuba yangu, nitawaambia matibabu katika nchi yetu yatakuwa bure. Bure ukweli ukweli. Kwa maana gani? Na nitapata wapi rasilimali za kufanya nchi yetu ipate matibabu bure? Tunazo rasilimali nyingi sana zinazoingizia nchi hii pesa. Tuna madini, tuna mali asili kadhaa nyingi, tuna bandari, tuna mambo kadha wa kadha, wananchi wetu wanalipa kodi na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea kufanyika ama kuleta pesa katika nchi yetu. Nikija kuwa rais, nitalisema jambo hilo kwa uhakika na nitaanza kutekeleza ndani ya siku 100. Lakini jambo la tatu katika hotuba yangu nitawaambia wananchi kwamba nitaamrisha katika nchi yangu kilimo hai. Kilimo hai hicho ni pamoja na mbegu asili na ulaji wa vyakula vya asili. Sintaruhusu hata kidogo mbegu zetu za asili ziondoke. Huu nao ni utumwa, na ninafahamu baadhi ya nchi ikiwemo Uganda imepiga marufuku na yenyewe haikubaliani na mbegu ambazo ni za kibiashara, kwa sababu imefika mahala kwamba yani watu wetu tunawalisha vitu vya ajabu tu kisa pesa. Tunathamini pesa kuliko hata uhai wa mwanadamu kupitia vyakula. Hebu just imagine, hebu fikiria. Leo hii watu wakulima wananunua mbegu ambazo zimetengenezwa kwamba hazitaota tena, tukiaminishwa kwamba ukipanda na kuvuna mazao mengi utapata pesa nyingi, lakini hatujawahi kufikiria hata siku moja kwamba hicho unachoenda kupanda kwa ajili ya kuuza Hicho ni chakula chako. Unapanda mbegu ambayo imetengenezwa, unaenda kuvuna hiyo. Kabla hujavuna, umepanda, unaenda kupalilia, unaunguza ardhi na sumu. Ukivuna, kwa mfano mahindi, umevuna mahindi hayo, unapeleka nyumbani kwako au kwenye ghala, unapulizia na sumu, ambako ule muhindi unaenda kutengeneza, kuna kitu kinaitwa sumu kuvu, kwa wataalamu wanajua, na TBS nadhani wanajua vizuri jambo hili. Ukitengeneza sumu kuvu, zile dawa za majimaji zinaenda kutengeneza ukungu katikati ya muhindi. Ule muhindi unaenda kuula, ile sumu inakuwa bado kule inaenda kutengeneza kansa katika mwili wako. Mimi nikija kuwa rais kupitia mgombea binafsi hapo baadaye, nitapiga marufuku mambo haya. Nitasisitiza ulaji wa chakula na kuimarisha vitengo vya lishe, lakini pia katika jambo hili la kilimo, kilimo hai itakuwa ni jambo la msingi, kwa sababu chakula ni dawa. Kesho tutaenda kuwa watumwa, kwa sababu hatutaweza kuwa na mbegu mpaka watuletee. Wakikataje, tutaishije? Hilo ni jambo la tatu nitakalolisema kwenye hotuba yangu. Jambo la nne, nitataka matokeo chanya badala ya hotuba ndefu. Kwa kila mtumishi wa serikali ama kwa kila anayeajiliwa na serikali yangu ambayo nitakuwa rais wa kutokana na wanadamu ama kutokana na wapiga kura, kwa sababu ninaamini wapiga kura hawachagui vyama vya siasa, wapiga kura wanachagua mtu. Kwa moja ya sera yangu ni kwamba nitakapokuwa ninaenda sehemu, si nitahitaji hotuba, nitahitaji matokeo. Ukiniambia kwamba wakulima hawa wamewezeshwa kitu fulani, nitataka kwenda shambani nikaone wamelimaje, na sio kunionyesha kwenye hotuba maandishi. Hiyo itakuwa jambo langu la nne. Lakini jambo langu la tano kwenye hotuba yangu, nitawapa thamani wananchi. Wananchi ninafahamu jamii imeshapigika sana, na ndiyo maana inafikia hatua kwa sasa mtu hawezi kugombea bila fedha, ama hawezi kushinda mahala pengi ama kwa wingi. Watu wengi wanachaguliwa kwa sababu ya fedha, kwa sababu jamii imeshajua kwamba inadharaulika. Hata watu hao wakipata madaraka hakuna watakachotusaidia chochote. Kwa hiyo wanauza kura zao kwa sababu hawapewi thamani inayostahili. Viongozi tunapeana thamani wenyewe. Sasa mimi katika hotuba yangu ya kwanza nitawaambia wananchi, nitawapeni thamani. Tukumbuke hata hivi karibuni wakati wa utawala wa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, yeye akaamua kutumia kitu fulani hivi akisema kwamba yeye ni rais wa wanyonge. Kwa hiyo jamii ikaamini kwamba imepata mtu ambaye anawapa thamani. Na mimi pia nitawaambia wananchi, nitawapa thamani kwa sababu ni kweli wanastahili thamani. Hawa ndio wanaolima, hawa ndio wanaotoa kodi, hawa ndio wanaifanya taifa letu, hawa ndio walinzi wa nchi yetu. Na ndio maana hata jeshi la polisi kwenye taarifa zake nyingi wanasema tunawashukuru sana wananchi kwa kutupa ushirikiano. Bila wananchi tusingeweza kufanya kazi vizuri, kazi yetu ya polisi kudhibiti uhalifu na wahalifu. Hivyo haya ni mambo matano ambayo mimi nitayasema katika hotuba yangu, kwa sababu ninafahamu hotuba ya kwanza ya kiongozi unapogombea nafasi yoyote ile ni muhimu ikatoa mwelekeo ambao hauwalazimishi watu wapige makofi, bali watu wao wenyewe watapiga makofi. Je, wewe mtazamaji, katika hotuba hii ambayo nitakayoitoa unaona nini? Je, itafaa? Na kuna jambo lingine unataka kuniongezea katika hotuba yangu hapo baadaye nitakapokuwa mgombea urais, ubunge ama udiwani? Karibu kwa maoni yako.